Mwingine ambaye nimemkuta hapa kanisani akicharaza kinanda. Nafikiri tusubiri kidogo aweze kujitambulisha, tumtambue, tumfahamu yeye ni nani. Nimependezwa na upigaji wake, anajiamini. Yeye atasema alijifunza lini, atajitambulisha jina lake na yeye ni mkazi wa wapi na kwa nini anapenda kupiga kinanda. Ndugu, nimefurahishwa sana na upigaji wako. Naomba uwaambie watazamaji wa YouTube channel, wewe unaitwa nani? Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, anajitambulisha kwenu. Nakushukuru sana. Mimi mwenyewe nimekuona kwa mara ya kwanza, sikujui. Naomba ujitambulishe kwa watazamaji wa YouTube channel waweze kutambua, kukufahamu, useme wewe ni nani na unatokea wapi na kwa nini ulijifunza kinanda. Karibu
Kwa majina naitwa Vincent Stanley.
kwa sauti.
Kwa majina naitwa Vincent Stanley, ni mwalimu wa kwaya Mtakatifu Antoni wa Padua. Nilitamani mziki kwa sababu naona kama ni kipaji changu cha utume, na ndio maana nikafundishwa, nafundisha kwaya. Ni katika jimbo la Geita, parokia ya Rwamgasa.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Ilikuwaje ukajifunza kinanda, ukapenda kujifunza kinanda hata kama ni kipaji chako? Yaani kitu gani kilikuhamasisha kupenda kujifunza kinanda?
Ikuwepo sababu nilikuwa naishi Runzewe, parokia ya Kabuima, nimejifunzia mziki kule. Ukuwepo na mwalimu mmoja, tulikuwa mwalimu mmoja yupo, baadaye akawa mama kuacha kwaya, anaitwa Vincent Mayengo kwa jina maarufu Viki.
Anaitwa mwalimu nani?
Kama kuacha kwaya nikabaki, kwaya ilibaki bila mwalimu. Basi nikaona nikatafuta mwalimu, nikasema ni vyema fanya nini, nijifunze mziki nihudumie kwaya.
Ukaona wanakwaya wasibaki na upweke.
Nikajitahidi.
Hongera sana.
Bahati nzuri mwenyewe akaja akanifundisha, nikaelewa mziki, kinanda akaja akanielekeza siku moja, akata kona mpaka leo sijui hata aliko.
Ehe.
Tushapotezana.
Ehe.
Baadaye 2005 nikawa nimekuja Rwamgasa.
Kwa hiyo kwa kujifunza kwa siku moja tu ukajua.
Siku moja nianze kudandia walimu wa mitaani, akifika napiga hivi na mimi najiongeza. Nikawa natumia sana CD, nilikuwa napenda CD ya Deo Kalolela ya mwaka 2001.
Okay.
Nilipenda sana ili ilinisaidia kwa nafuatilia taratibu taratibu naenda hivi hivi. Na basi kupata mwalimu kanaye muda mrefu kunifunza kinanda.
Safi sana. Aise. Yaani jambo la pekee sana. Watu wengi wanafikiri kujifunza kinanda ni kukaa muda mrefu na mwalimu. Kumbe ni kupewa njia tu za kuanzia kujua kinanda, sio?
Nilielekezwa mara moja akaniacha akaenda.
Wewe ukabaki na jitihada zako binafsi mpaka ukafikia hatua hii.
Hiyo hiyo ikanisaidia.
Hongera sana. Na unaweza ukapiga ibada yote ukamaliza.
Asante sana. Hata leo sababu tu yani niliamua kuacha ange apige ibada nzima na maliza.
Hongera sana. Okay, unawaambiaje watu wengine wanaojifunza kupitia YouTube channel na huko walipo majumbani, watu wenye vinanda? Kuna watu wana vinanda alafu hawajui kuvipiga, eti wanasubiri wapate walimu.
Naomba sana hasa niseme kwa parokia ya Rwamgasa.
Unawaambiaje?
Parokia ya Rwamgasa tuna upungufu wa walimu na vijana wapo, ukiwaambia njoo tufunze muziki anakuja siku moja siku mbili anakata kona. Na masi tumefikia saa 9 jua limezama. Muda wote tukitoka kwa zinabaki butu.
Na unafikiri kuna faida nyingine unayoifahamu ambayo inatokana na kujua kinanda? Faida ya kujua kinanda?
Faida kujua kinanda siwezi kufahamu kinanda zaidi, lakini nafuatia kwa watu ambao ni wataalamu zaidi jinsi walivyopata pesa kupitia kinanda.
Wamefanikiwa, wamepata, wameinuka kiuchumi, wameendelea kiuchumi kwa sababu ya kinanda.
Mfano tukiangalia Mshobozi, tuangalia Thomas Mashibe, Muyonga, Mzee Mkude, wote unafuatia zaidi kwa karibu sana sababu Mkude
Aha, wanafanya nini ili wainuke kiuchumi?
wao kulingana na utaalamu wao nao inaona mikono yao na miguu yao inawafanya wapate kipato, sababu kwa nyingi zinahitaji kurekodi kwa gharama kubwa, wanapata kipato.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo kumbe sisi walio wengi ni wavivu, eh? Wanaacha vipaji, wanalalamika hakuna pesa. Kumbe vipaji wanavyo, wanajifunza, wanaongeweza kujifunza hata kwa gharama nafuu.
Wanavyo.
Wewe ulijifunza kwa shilingi ngapi kinanda?
Mimi kienda sikupata shilingi 10.
Hata shilingi 10 kujifunza.
Isipokuwa muziki nilifundishwa na jamaa mmoja aitwa Harmony, kutoka mwalimu ameondoka akaja mwalimu mmoja aitwa Mariko B Petro, mpaka sasa yuko Dar es Salaam.
Yeah.
Nilitoa shilingi 10,000 ya kunifundisha harmony ya muziki.
Basi.
Hiyo hiyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Kumbe watazamaji wa YouTube channel wana uwezo wa kujifunza kinanda bila hata kutoa hata senti.
Kuna walimu walio na moyo. Mfano mimi hapa nimeshatangaza nataka kujifunza muziki. Nilikuwa na vijana kama watatu. Nilishaambia sitaki hata shilingi 10 ya kwenu. Njooni sababu ni kipaji niwape bure.
Sawa sawa.
Sababu ni taifa la kesho nyewe mnaopenda.
Wao nao watajua watakavyotumia baadaye huko.
Sababu na vijana wengine wako Tabora, wengine wako Iringa, niwafundisha mimi muziki lakini bure, sikuomba hata shilingi 10.
Safi, safi sana. Hongera sana. Na mimi basi utanifundisha muziki, utanifundisha na kinanda ili niwe kama wewe.
Hapana mwalimu. Hapana mwalimu. Kwanza naomba msaada wako kwanza.
Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, atukumbushe jina lake tena.
Naitwa Vincent Stanley. Kwa jina maarufu ni Stanley.
Vincent Stanley. Stanley, huyu mpiga kinanda wa hapa parokia ya Rwamgasa.
Parokia Mtakatifu Francisco wa Asisi. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, basi napenda nikuage tukiwa na mwalimu hapa, tunapenda kusema bye bye.
Asanteni.
Ya, msisahau kusubscribe.
Asante sana.